Ni jina linalowatisha wanasimba kwa sababu wanamjua. Mara mwisho aliwafanya vibaya sana.
Kiwa Clement Francis Mzize!
Hiki ndicho ambacho Clement Mzize anaweza kukifanya akiwa uwanjani. Mchezaji asiyechoka, mwenye kazi, analijua sana lango. Kikosi cha Young Africans kinajisikia furaha sana, kwani huyu ni mchezaji wanayemtumainia, na taarifa nzuri ni kuwa Clement Mzize anaweza kuwepo kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa mujibu wa daktari wa kikosi cha Young Africans.
Kwa Clement Mzize, yeye alipata maumivu ya goti kipindi cha nyuma, tulitoa taarifa yake na alifanyiwa upasuaji wa kwanza ambao ulienda vizuri na akawa amesharejea kwa ajili ya kuendelea na training kawaida. Alifanya rehab vizuri na akawa amerejea. Bahati mbaya siku moja kabla ya mchezo wetu wa mwisho ule wa JS Kabylie aliumia uwanjani wakati anaendelea na matayarisho kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo ikawa imemrejesha nyuma kidogo. So kwa sasa hivi amefanya baadhi ya vipimo, tumejiridhisha, tumeona vipimo vilivyo na kuna program maalum ya matibabu ambayo tumemwandalia, tutaweza kuishare na nyinyi soon, na tunategemea inshallah ataweza kurejea hivi karibuni uwanjani, lakini kwa sasa bado yuko kwenye uangalizi maalum na kuassess kuona matibabu mazuri zaidi kwake ili aweze kuyafanya na hatimaye kuweza kurejea uwanjani hivi karibuni.
Clement Mzize akirejea, shughuli itakuwa ni kubwa sana, haitozuilika, ila sisi inabidi tushinde mikeka yetu kila siku. Pasina shaka unatamani hilo jambo liwe linatokea kwenye mikeka yako. Bahati mbaya unachaniwa kila itwapo leo. Kwetu sisi tushasahau kuchaniwa mikeka. Kila siku tunatengeneza fedha nyingi sana kwa sababu tumelijua chimbo sahihi la kupata odds za bure na tunashinda mikeka bure, na huku hatuuziwi wenzako. Kwa sababu mimi si mchoyo, nimekuwekea link hiyo ya kukuleta moja kwa moja kwenye hilo kundi ambalo tunapata mikeka bure. Hiyo link iko hapo juu kwenye bio, ukibonyeza inakuleta moja kwa moja kwenye hilo kundi letu na unaanza kutengeneza fedha. Unasubiri nini tena? Bonyeza hiyo link uje ujishindie fedha kama mimi na kama Mzize.